Imeanza zoezi la kukaa pamoja na kufanya biashara na wamachinga zaidi ya miaka mitatu sasa hivi. Ndugu waandishi wa habari, hatua inayofuata tumeona benki na hawa wenzetu wa Kawaso na wamachinga mkoa wa Dar es Salaam tufike mahali tuwajenge nyumba, ambapo benki inatarajia kujenga nyumba zaidi ya 500. Na kwa kuanzia leo hii tunashuhudia utiaji sahihi wa mikataba ya maelewano kwa ajili ya ununuzi wa ardhi kiwanja ambacho kieka 89 ambapo itapimwa kwa ajili ya ukataji wa viwanja ambavyo vitauzwa kwa ajili ya wenzetu hawa wa machinga. Benki ilipokea maombi kutoka kwa Kawaso juu ya ujenzi wa nyumba za wamachinga, na baada ya kukaa na wenzetu wa Kawaso, ndugu yangu Namoto Yusuf Namoto, na kukubaliana namna ya mazingira ya utoaji mikopo hiyo ili wenzetu hawa wa Kawaso wa machinga wapate kipande cha ardhi, wapimiwe viwanja, wamilikishwe wakiwa na hati kamili. Na kwao pia ni sehemu ya maendeleo ya hali ya juu kwamba leo hii alitoka kutembea, sasa anatembea na hati mkononi, naye anakuwa ni mmiliki wa kiwanja na eneo ambalo atajenga nyumba yake. Sasa mradi huu uko katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ni ya leo ambayo tunatia saini ukataji na upimaji wa viwanja, ambao viwanja ni zaidi ya 500 tunatarajia vipime mahali pale. Na baada ya hatua ya pili itakuwa sasa ujengaji wa nyumba ambazo benki kwa kushirikiana na Kawaso tuna plani kuwa na nyumba za kisasa bora ambazo wenzetu hawa machinga watazimiliki, na tunategemea kwamba viwanja hivyo vitakuwa viwanja vya kukidhi mahitaji ya machinga ambavyo vitakuwa na gharama nafuu sana kumwezesha aweze kumiliki ardhi, na tunatarajia gharama ya kiwanja kimoja isizidi shilingi milioni 1 ili aweze kuwa na uwezo wa kumiliki kiwanja kilichopimwa, kilichokaa kwenye mitaa, lakini chenye ubora mzuri. Na watalipa mikopo hiyo kwa kipindi ambacho hakizidi mwaka mmoja, na baada ya unapoendelea kulipa hata kabla mwaka mmoja, tunaingia kwenye awamu ya pili ambayo ni ya uwezeshaji wa ujengaji wa hizo nyumba 500 ambazo tunaamini itakuwa ni moja ya kivutio kikubwa kwa hapa Dar es Salaam kuwa na mji mkubwa wenye nyumba 500 zinazomilikiwa na wamachinga.
Moto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo kimsingi kwetu sisi ni siku muhimu sana. Lakini pia kwa nafasi ya pili nipende kushukuru sana Maendeleo Bank chini ya uongozi wa baba yangu hapa Dr. Ibrahim Mwangalaba kwa ushirikiano mkubwa ambao wametuonesha sisi kama machinga wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kwa imani yao kubwa ambayo wameionyesha. Lazima tu nikiri wazi kwamba benki nyingi au taasisi nyingi za kifedha zilishindwa kutufikia na kuweza kuja kutuhudumia kwa sababu mbalimbali. Lakini kwanza nishukuru serikali, kama mnavyofahamu tumepewa eneo la mfano pale Kariakoo. Tumepatiwa mitaa 11 na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, mahali ambako tumetengeneza mradi maalum, tumetengeneza meza maalum, tumewapanga wafanyabiashara, lakini pia tumetengeneza kanzidata nzuri ambayo ilituwezesha kufanya usajili wa wale wajasiriamali, kwa maana ya kuwajua, kuwa na taarifa zao zile, wapi walizaliwa, wapi wanaishi, wapi wanafanya biashara, viwango vyao vya mtaji na taarifa nyingine za kuunganisha na taarifa zao za NIDA. Kwa hiyo baada ya hapo tuliweza kufanya makubaliano na Maendeleo Benki tangu mwaka 2021 tumeweza kukopesha. Tumekuwa mkoa wa Dar es Salaam tumefikia jumla ya masoko 17 kwenye wilaya zetu tano za mkoa wa Dar es Salaam, na kama alivyosema hapa mkurugenzi, zaidi ya shilingi bilioni 9 zimekopeshwa chini ya usimamizi wetu, na nishukuru Mungu hilo zoezi tunaendelea vizuri. Lakini tuliongeza ubunifu kwa kushirikiana na benki kuona umuhimu kwanza wa kuongeza dhamana kwa ajili ya mikopo inayotolewa, lakini pili kwenda kutatua changamoto kubwa ya makazi kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepata eneo zuri pale kwenye kijiji cha Magoza, kwenye wilaya ya Mkuranga, mpakani mwa wilaya ya Ilala na wilaya ya Mkuranga. Tumepata eneo zuri pale ambalo kama alivyozungumza mkurugenzi hapa, leo tunafanya makubaliano kwa ajili ya kwenda sasa kuanza kazi ya kulisafisha lile eneo na kuanza kufanya vipimo. Rai yangu kwenu, mtufikishie habari hizi njema kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulimuomba na naomba kutumia nafasi hii kumuomba tena, tunamuomba yeye atusaidie barabara kutoka Mkuranga pale wilayani mpaka Kwenye shamba lile, na ile shamba kwa ajili ya heshima ya rais wetu tuliipa jina, inaitwa Samia Machinga City. Ni mji wa kisasa ambao tunatarajia kwenda kuutengeneza pale kufanya ubunifu. Tunayo miradi mingi, ni fezi ya kwanza. Tuna eneo jingine la ekari 139, eneo la Kilomo Bagamoyo kwa ajili ya wajasiriamali wa Kinondoni, lakini pia tumepata eneo jingine, eneo la Mwasonga wilaya ya Kigamboni kwa ajili ya kuwa na miradi mitatu kwa ajili ya kuweza kuwafikia wajasiriamali wengi zaidi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuishukuru Maendeleo Benki, lakini pia kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kushirikiana nasi kama wajasiriamali kwa lengo la kuinua sekta ya wajasiriamali wadogo kwenye nchi yetu, jiji letu la Dar es Salaam, lakini pia kwenye nchi nzima ya Tanzania. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za wamachinga kwenye kila mkoa, na jana pia tumesaini pale na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa ajili ya kuongeza mikopo yenye riba nafuu ambayo inafikia chini ya 7%. Lakini yote mpaka serikali inapata imani, ni kazi kubwa iliyofanywa na Maendeleo Benki katika kuonesha njia, katika kuionesha jamii kwamba wamachinga wanakopesheka na wamachinga wanaweza kulipa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kushukuru sana mkurugenzi kwa niaba ya benki, lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru nyie waandishi wa habari kwa ajili ya kufika, na nina uhakika habari hii itawafikia Watanzania. Asanteni sana.